Ndiyo kapata, yeye kaambukizwa na nani? Mtume aliulizwa hilo swali, jawabu likawa vipi? Kwamba hajaambukizwa. Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala kamkadiria kupata ule ugonjwa. Kwa Mtume akasema, na huyu mnaona nyie kaambukizwa, hapana, huyu na yeye kakadiriwa kupata ugonjwa kama alivyokadiriwa yule wa mwanzo, lakini si kwa maambukizi. Kwa hiyo Uislamu hauamini kabisa kwamba kuna kitu, kuna maradhi yaambukiza, hakuna hicho kitu. Lakini pamoja na kwamba Mtume anaamini hakuna kuambukiza, lakini ameweka hukumu kwamba kwa nini mgonjwa asichanganywe na mzima kwa maradhi fulani. Na kuna hadithi nyingine sahihi akasema, firra minal majdhumi firaraka minal asadi, mkimbie mwenye ukoma kuliko unavyomkimbia simba. Hizi hadithi zote ni sahihi kabisa. Hii moja inasema la adwa wala tiyara, hakuna kuambukiza wala hakuna nuksi. Lakini akasema firra minal majdhumi firaraka minal asadi, mkimbie mwenye ukoma kuliko unavomkimbia simba. Sasa utaona hizi hadithi maulama akasema zina taarud, zina kama upinganaji, kwamba hii inasema hakuna, hii nyingine kama inathibitisha. Kwa nini umkimbie? Maana yake umkimbia sio kuambukiza. Hapana, wakasema sio hivyo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzuia kwamba wewe ukimbie mwenye ukoma na usimchanganye mgonjwa na wazima, si kwa sababu ya kuchelea kuambukizwa. Kilichochelewa ndio kama kwambia ukimbie, ili Allah asije akakukadiria na wewe kuyapata yale maradhi kwa kukadiriwa, si kwa kuambukizwa. Halafu ukaanza kuingia kwenye shirki, ah, fulani bwana, fulani bwana, ukaingia kwenye nini? Shirki. Sasa kukimbia manake ukimbie ili isije ikawa sababu ya kukupeleka kwenye nini? Shirki. Ukaja ukaamini kwamba kuambukiza kuko ambako Uislamu kupitia Mtume sallama amekanusha. Hakuna tiara wala hakuna adwa, Adwa wala tiara, nuksi hakuna. Bwana nuksi bwana, kantilia nuksi, nuksi bwana, inatokana na makosa yako mwenyewe. Hakuna kaja fulani bwana, basi leo sipati pesa leo, fulani nuksi kweli kweli, hakuna. Shuumu iko katika maasiya. Ndio Allah anasema innama tairukum ma'akum, nuksi ziko na nyie wenyewe, nuksi ziko na nyinyi mwenyewe. Unapofanya maasi ndio nuksi, wanasema shuumul maasiya. Tunakwenda. Kwa hiyo Mtume kakataza kwamba mgonjwa asichanganywe na wale wazima, pamoja na kwamba akasema la udwa wala tiyarata. Wakadhalika hivyo hivyo ruya imepokelewa annahu, kwamba Mtume lamma qadima rajulun majdhumun, alipokuja kijana mmoja ana ukoma, liyubayiahu, alikuja kumbai Mtume, kumpa mkono wa bai'a. Arsala ilaihi bilbai'a, Mtume alimtumia ujumbe, tumwambieni nimepokea bai'a. Hakwenda pale akabaia naye tena, si hapana. Tuko pamoja eh? Alipeleka tu ujumbe wa bai'a. Walam ya'dhan lahu fi dukhuli almadina, hakumruhusu kuingia Madina. Bwana huko huko bwana, nimepokea bai'a wako. Hii kuonyesha kwamba panapotokea maradhi yale ambayo watu wanaamini, imani kwenye Islamu hakuna hiyo, wanaamini yanaambukiza, basi Uislamu unataka watengwe. Kwa hiyo kile kitendo cha kutengwa ni kitendo ambacho Uislamu unaruhusu kabisa, unaruhusu, lakini si kwa imani ya nini kuambukiza, ni kwa imani kwamba Allah asije kujalia na wewe kuyapata, halafu ukaanza kulaumu, fulani nilipeana naye mkono. Tuko pamoja eh? Lakini sababu nyingine ya kutengwa ni kwamba mbali ya hiyo, lakini ziko na sababu nyingine zinazopelekea atengwe mgonjwa yule. Ni kwa sababu vile vile kwamba Kuweza kuudhibiti ule ugonjwa wenyewe. Ili uweze kuudhibiti ule ugonjwa, basi lazima wale wagonjwa wadhibitiwe sehemu maalumu peke yao. Wakiachiwa wamekwenda huku wamekwenda huku, ina maana hauwezi kudhibitika ule ugonjwa. Ndio maana akasema Mtume wazuiwe wasichanganyike na wengine. Kwa hiyo ikitokea watu wasilalamike sana, Hiyo ni sheria kabisa. Halafu kuna nahyu anil khuruji min at-tauni, katazo la kutoka kwenye tauni, kwenye magonjwa ya maambukizi. Pahala pameingia hayo magonjwa ambayo watu waamini yanaambukiza. Maana narudia kusema hivi kitu kwa sababu imani ya Uislamu haiamini hicho kitu, kama alivyosema la udwa wala tiyara, lakini unakuamrisha ukimbie, uchukue tahadhari. Kwa hiyo nahyu anil khuruji min at-tauni, katazo la kutoka mtu kwenye sehemu iliyoingia magonjwa ya maambukizi, au dukhuli fi maradhin au dukhuli fi ardhi, au kuingia katika nchi huwa nchi hiyo biha, ugonjwa huo upo hapo. Yani umeingia ugonjwa, wale hawatakiwi kutoka, khuruji min tauni, wasitoke pale, na waliokuwa hawapo wanatakiwa wakatazwe, wazuiwe, addukhulu fi ardhin huwa biha, kuingia katika ardhi au nchi ambayo huwa huo ugonjwa biha uko hapo. Ushahidi wa hayo, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amekataza Mtume rehma na amani juu yake, anil khuruji min al ardhi, kutoka katika nchi lati ambayo wakaa biha taun, iliyotokea huko ugonjwa wa maambukizi, au dukhulu fiha, au kuingia katika nchi hiyo. Mtume kakataza. Kwa nini? Lima fi dhalika, kutokana na yaliyomo katika kufanya hivyo, mina taarudhi lilbalai, kwamba ukiingia itakuwa umejiingiza kwenye balaa, kwenye mtihani, na vile vile ukitoka itakuwa umeingia kwenye mtihani. Wa hata na ili yumkina hasrul maradhi, iwezekane kuyadhibiti yale maradhi, fi dairatin muhaddada, katika eneo dogo. Kwa unajua wale wagonjwa wako maeneo fulani, basi inakuwa tutachukua udhibiti kwenye eneo lile, tunaweza kuyadhibiti yale maradhi. Sawa jamani, ndio sababu ya kuzuia watu. Wa mana al-intishari, na kuzuia kuenea alwaba, yale maradhi yasienee. Wa huwa nacho ma ndiyo kile ambacho yuabaru anhu, kinachozungumziwa leo bilhijri sihiyi. Wanazungumzia wakisema hijri sihi, yani kuweka kambi ya matibabu. Mgonjwa fulani peleke huko, sawa eh? Rawa Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi, wakala akasema hasanun sahih, hadithi ni hasan na ni sahihi. Nyingine an Usama bin Zaidi, kutoka kwa Usama bin Zaidi anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, dhakara tauna, alitaja maradhi hayo ya kuambukiza. Faqala, akasema maradhi hayo yakija, baqiyatun rijsun, hiyo ni adhabu iliyobakia, au adhabin, au ni adhabu arsala ala taifa, adhabu hiyo au ursila ala taifa, wanapelekewa kundi min bani Israila, katika wana wa Israili. Fa idha waqa bi ardhin, ikitokea maradhi hayo kwenye sehemu yoyote, ardhi yoyote, wa antum biha, na nyinyi mkawa mko hapo, fala takhruju minha, msitoke hapo. Wa idha waqa bi ardhin, na ikitokea kwenye ardhi fulani au nchi fulani, walastum biha, nyie mko hapo, walastum biha, hamuko hapo, fala tahbitu alaiha, musiingie kwenye eneo hilo. Ndio ile karantini inaitwa. Warawa al-Bukhari, na pia akapokea Bukhari an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas, anna Umar ibn Khattabi, kwamba Sayyidina Umar ibn Khattabi kharaja ila Shami, alitoka akiwa anaelekea Sham. Hata idha kana bisarghi, mpaka alipofika eneo linaitwa Sarghi, laqiyahu umaraul ajnadi, akakutana na viongozi wake wa majeshi, makamanda wake wa jeshi akakutana nao pale, akiwemo Abu Ubaida bin Jarrahi wa ashabuhu, na wenzake. Basi walipokutana, fa akhbaruhu, wakamueleza Umar Anna alwabaa kad waqa bi ardhi Shami, kwamba maradhi ya kuambukiza yapo katika Sham, yashatokea kwenye nchi ya Sham ambako yeye ndo anataka kwenda. Kala Ibn Abbasi, akasema Ibn Abbasi, fakala Umar, Umar akasema id'u li Ibn Abbas, hebu niitie mimi almuhajirina alawwalina, niitie wale muhajirina wa mwanzo mwanzo. Kuna muhajirina wa mwanzo na wajuzi tayari. Kwa hiyo Umar akamwambia Abbasi, Abdallah bin Abbas, niitie wale muhajirina wa mwanzo mwanzo, nataka nikae nao kikao. Fadaahum, Ibn Abbasi akawaita, akamwambia bwana, mnahitajiwa kikao na Sayyidina Umar. Basi fastasharahum, Sayyidina Umar akakaa shura nao, akashauriana kuhusiana na jambo hilo kwamba jamani, mimi nilikuwa na safari naenda Sham, lakini wamekuja viongozi hawa majeshi wananiambia kuna maradhi yameingia vibaya sana, watu wadondoka tu huko, mwasemaje? Mwanishauri nini? Wa akhbarahum, akawaeleza anna alwabaa kad waqa bisham, kwamba maradhi ya kuambukiza yameingia Sham. Basi muhajirina hawa fakhtalafu, wao wakawa na kauli tofauti, wakatofautiana wenyewe, hakuwa na kauli moja. Fakala baadhuhum, wengine wakasema kad kharajna li amri, si tumetoka kwa ajili ya amri, kwa jambo fulani la kwenda huko. Wala nara, kwa hiyo hatuoni an narji'an, kwamba turudi kwenye lengo letu. Tulitoka twenda Sham kwa ajili ya lengo fulani, tushafika tulipofika, hatuoni kwamba kuna sababu ya kurudi, si tuelekee twende tu. Tuko pamoja? Wakala baadhuhum, wengine wakasema a ma'aka bakiyatun nasi, bwana we kuwa pamoja na hawa waliobakia, wa ashabi rasul, na masahaba mtume, kuwa nao huko, usende huko, turudi. Wala nara, wala sisi hatuoni an taqdimahum, kwenda kuwaingiza hao ala hadha alwabai, kwenye maradhi haya, usende ukawaingiza. Kwa hiyo kukawa na makundi mawili, kundi moja bwana tusirejee, tuendelee na safari, wengine wanasema a tusende, bakia na sisi tuliopo, walioko huko wana maradhi waache kwanza kama walivyo. Hiyo ndio shura ilimaliza hivyo, shura ya muhajirin alawwalin. Fakala Sayyidina Umar akawambia, irtafi'u anni, haya nyie ondokeni sasa, shura yenu imeisha. Thumma kala, kisha akasema kumwambia Ibn Abbas, id'u lil ansar, niitie ansari sasa na wao nikae nao nisikilize nao wana ushauri gani. Basi fada'autuhum, anasema nikawaita. Walipokuja kukaa shura wao, falam yakhtalifu minhu alayhi, hawakutafautiana juu ya hilo. Rajulani, hata watu wawili waliotofautiana hawakupatikana, wote walikuja na msimamo mmoja. Upi? Fakalu, wakasema nara, tunachokiona sisi, antarja binnasi, bwana rudi na watu ulionao, usiende nao kule kwenda kuwaingiza kwenye balaa bure. Wao walikuja na rai hiyo kwamba safari ikatishwe. Wala takdimu ala hadha alwaba, wala uside kuwaingiza kwenye maradhi haya. Basi Sayyidina Umar alipokwisha kupewa ushauri huo, fanada Umar fi nnasi, akawatangazia Umar watu ambao alikuwa kafuatana nao kwenda Sham, akawaambia jamani, inni musabbihu, mimi nimeamka asubuhi ya leo, ala dhahari, napanda farasi wangu narudi Madina. Kwa hiyo fa asbihu alaihi, na nyinyi pambazukiweni asubuhi, na nyinyi mpande farasi wenu tuondoke turudi. Qala Abu Ubaida bin Jarrahi, akasema Abu Ubaida bin Jarrahi kumwambia Sayyidina Umar, afirara min qadarillah. Sayyidina Umar, wakimbia kadari ya Allah, unarudi huendi, wakimbia kadari ya Allah. Maana yeye katika watu kwa msimamo kwamba waende tu Unakimbia kadari ya Allah. Fakala Umar, Umar akamwambia, lau ghairuka qalaha ya Aba Ubaida, lau engesema asiyekuwa wewe maneno haya baida nisingeshangaa, lakini nashangaa kwamba wewe wasema maneno haya, kwa sababu Abu Ubaida ni katika masahaba wakubwa sana. Hasa Umar anamshangaa, anaambia maneno haya engesema mwingine sio wewe, engesema mwingine sio wewe, wewe hukupaswa kusema hivi.
Kwa sababu ni mtu mkubwa ambaye una elimu, bila shaka wajua kila kitu. Sasa ukisema maneno kama wewe nakushangaa sana. Lau ghairuka qalaha, mwingine sio kaingia sema haya Abu Ubaida, sio wewe. Kaambia naam, ndio. Nafiru min qadari llah, twakimbia kadari ya Allah, ila qadari llah, tunakwenda kwenye kadari ya Allah vile vile. Twakimbia kadari ya Allah, twakimbilia kadari ya nani? Ya Allah. Akamuuliza, araaita, waonaje Abu Ubaida, lau kana laka ibilun, kama ukiwa wewe una ngamia, habatat wadiyan, ngamia yule akaingia kwenye bonde au kwenye jangwa, lahu aduwatani, bonde lile likawa jangwa lile lina mashamba mawili, majangwa mawili, ihdahuma khasbatun, bonde moja lina majani mazuri sana, lina rutuba, wal ukhra jadba, jengine kavu, ukame mtupu, halina hata majani. Alaisa in raaita alkhasba, kwani si kama utamfunga kwenye lile bonde lenye rutuba lenye majani, raaitaha biqadari llah, si itakuwa umemchunga kwa kadari ya Allah. Wa in raaita aljadba, na ukimfunga kule kwenye lile lisilo na kitu lile lenye ukame lile, raaitaha biqadari, si itakuwa vile vile umemchunga kwenye kadari ya Allah. Sasa wewe kwa mfano wamfunga vipi? Kwa nini kama unkwenda pahala huku kuna majani huku hakuna, kwa nini humfungi kule hakuna? Kimfunga kule kwa kadari ya Allah ipo pia nako, wamfunga huku kuliko kuwa kuna nini? Kwa hiyo ina maana kule umekimbia kadari ya Allah, huku pia umefuata kadari ya Allah. Ukisema kwani Allah, na pale Allah yupo atamuoteshea tu majani, hashindwi eti. Qala, akasema faja Abdurrahman, wakati watu wana mjadala huo, huku akatokea Abdurrahman bin Aufi, wa kana mutaghayiban, na alikuwa hakuwepo huyu bwana, fi baadhi hajati, alikuwa kaondoka kenda kutekeleza shida zake huko. Fakala, alipokuta mjadala akawaambia, jamani, inna indi fi hadha ilma, hakika mimi kwenye hili nina elimu nalo, nilipata elimu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tuambie umepata elimu gani? Akasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nilimsikia Mtume akisema, idha sami'tum bihi, mukiusikia ugonjwa huo, fi ardhi, uko katika ardhi fulani, fala taqdumu alaiha, musiende pahala hapo. Wa idha waqa'a bi ardhi, na ukitokea kwenye ardhi, wa antum biha, nyinyi mukawa muko hapo, fala takhruju, musitoke, firara minhu, kwa kukimbia ugonjwa huo. Basi Umar, fahamida Allah Umar, akamshukuru Allah Sayyidina Umar, thumma nsarafa, kisha akarudi akaondoka. Kwa hiyo ukiingia hutakiwi kufanyeje? Kuondoka, eh? Ehe, usije ukawa kama wale waliotajwa kwenye Qur'ani. Allah kawataja akasema, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut, wale kutoka nchi yao kulikuwa na magonjwa wakatoka waogopa kufa. Ndio sema Allah, hujawaona wale ambao walikuwa katika kafaru ambao shehe vipi? Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, hujawaona wale waliotoka katika miji yao wanakimbia, hadhara wahum ulufu, walikuwa maalfu kwa maalfu, hadhara almauti, eti wakimbia kufa. Fakala lahumullahu mutu, kaambia mwakimbia kadari, basi ngojeni kufeni. Wakafa wote. Thumma ahyahu, kuwaonyesha kwamba msikimbie nyinyi huwezi kukimbia mauti, eh? Kwa hiyo mzozo ukaisha hapa, Sayyidina Umar akarudi safari. Hiyo yote kuonyesha kwamba ikitokea maradhi kama hayo, basi watu hawatakiwi kwenda eneo lile na waliopo hawatakiwi kutoka. Istihbabu dhikrul maut. Sasa mlango huu unasunisha kukumbuka mauti, dhikrul mauti, kuyakumbuka mauti, walistidadi lahu, na kujiandaa kufanya maandalizi kwa ajili ya mauti. Na mauti yanaandaliwa bil amal, kwa kufanya matendo. Raghaba shari'u Imeshajiisha sheria yetu au mwanasheria wetu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, fi tadhakkuri almauti, katika kukumbushana mauti, wal istidadi lahu, na kujiandaa kwa ajili ya mauti, bil amali salihi, kwa kufanya matendo mema. Wa adda dhalika, na inahesabiwa jambo hilo la kufanya mema, min dalaili alkhairi, ni katika dalili za khairi. Ukimwona mtu kwamba anafanya wema, manake ndio anajiandaa kwa ajili ya mauti, basi ni dalili inaonyesha dalili ya kwamba huyo mtu ni mwema. Wa adda dhalika, inahesabiwa jambo hilo la kufanya khairi, min dalaili alkhairi, ni katika dalili za kuonyesha kwamba huyo mtu ana khairi sana. Ushahidi wa hayo Fani bin Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilikwenda kwa mtume rehema na amani yake, ashiru asharatan, nikiwa mimi ni mmoja katika watu 10. Fakama rajulun, akasimama kijana mmoja min ansar, katika Ansari. Fakala, akasema ya nabii Allah, ewe nabii wa Allah, man akyasun nasi wa ahzamun nasi, ni nani hasa aliyekuwa akyasun nasi, mwerevu zaidi kuliko watu wote, wa ahzamun nasi, na yule ambaye mwenye bidii kuliko watu wote ni nani? Kala, akasema aktharuhum dhikra almaut, mwerevu zaidi ni yule aliyezidi wenziwe kuyakumbuka mauti. Wa aktharuhum istidadan lilmauti, na yule aliyewazidi wenzake kujiandaa kwa ajili ya mauti. Ulaika alakyas, hao ndio werevu. Dhahabu, wataondoka bisharfi dunia, na utukufu wa dunia, wa karamata alakhira, na pia na utukufu wa akhira wanaondoka nao. Wa anhu, kutoka kwa huyo huyo, kala, amesema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume kasema, akthiru, fanyeni wingi, min dhikri, kukumbushana, hadimi ladhati, kile kitu kinachokata ladha ya maisha ambao ni mauti hayo. Rawahu Matabarani, zote mbili hizo zimepokewa na Imamu Tabarani bisnadin hasanin, kwa mategemezi hasan. Wa an ibni Mas'ud, na kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume rehma na amani, fi qauli llahi ta'ala, kuhusiana na kauli ya Allah mtukufu aliposema, faman yuridillahu an yahdiyahu, yule anayemtakia Allah kumuongoa, basi yashrahu sadrahu, Allah hukikunjua kifua chake, lilislamu, kuupokea Uislamu. Akasema qala, akasema idha dakhala nuru alqalba, inapoingia nuru kwenye moyo, infasaha, ule moyo hutanuka, wansharaha, na ukakunjuka kabisa. Sio unatanuka ule wa kuwa mbovu kenda ukaambiwa hospitali moyo umetanuka, eh? Sio utanukaji huo. Qalu, wakasema hal lidhalika min alama, je, kwenye hilo kwamba mtu akishapewa nuru kwenye moyo wake una kifua kinakunjuka kinakuwa nini, kuna dalili na alama inaonyesha kwamba huyu tayari kakunjuliwa kifua chake? Yu'rafu biha, ambao atajulikanwa kwa kupitia alama hiyo. Qala, akasema ndiyo, al-inaba, alama ni kule kumuona mtu al-inabatu ila dari al-khuludi, anakimbilia sana kuyafanya mambo ya kupata mji wa milele. Al-inaba, pale mtu anapokuwa yeye anakimbilia, anarejea sana ila dari al-khuludi, kuitafuta nyumba ya milele, kwa maana anafanya mema. Hiyo ni dalili kwamba kakunjuliwa kifua chake. Watanahi an dari al-ghururi, na akawa anajitenga kuhangaikia nyumba hii ya dunia ya kudanganya watu. Walistidadu lilmauti kabla liqai lmaut, na kujiandaa na kifo kabla kukutana na kifo. Hizo ndio alama zenyewe. Rawahu Ibn Jariri, hadithi bokona Ibn Jariri. Walahu turqun, na hadithi ina njia nyingi, mursala, zote ni mursal, wa muttasila, na nyingine ni muttasil, yashuddu ba'daha ba'dha, zinatiana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Tulipita kule nyuma kwamba zawezekana hadithi dhaifu zikija kwa njia nyingi, basi dhaifu plus dhaifu is equal to sahihu au hasan. Karahata tamanni almaut, Makuruhu inakirihishwa kutamani mauti. Kutamani mauti ni makuruhu, si kujiua tena zaidi. Yukrahu lilmar'u, inachukizwa kwa mtu an yatamanna almauta, kutamani mauti. Pengine ushaumwa sana, sema bora nife mimi. Au yad'u bihi, au kuyaomba mauti, imekirihishwa, ni makuruhu. Ukaomba mauti lifakrin, kwa sababu pengine ya ufakiri ulionao, au maradhi, au umepata ugonjwa kushahangaika sana, ukifika usiku kama hivi unagamu walala, we hulali, akaona balaa gani, bora njifie mbali mi. Lifakrin au maradhin au mahinnati, au mtihani tu umepewa, au nahu dhalika, au mfano wa hayo. Sitamani kufa. Kwa nini? Lima rawahu aljamaa, kwa kile kilichopokewa na kundi la maulama, an Anasi, kutoka kwa sahaba Anas anasema, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani juu yake amesema, la yatamannayanna ahadakumul maut, asitamani kabisa mmoja wenu kufa, lidhurrin, kwa sababu ya maradhi, nazala bihi, au tatizo lililoshuka kwake. Fa in kana la budda mutamannia, ikiwa kwamba hakuna budi atamani, kuonyesha kwamba kumbe ziko sababu zikitokea unaweza kutamani mauti. Sasa ikifikia kwamba zipo sababu za kutamani mauti, imefikia ndo hakuna budi utamani, basi usitafuta nini chloroquine ukapiga nyingi, la. Anasema fa in kana la budda mutamanniya lilmauti, ikiwa hakuna budi kwamba ndo atamani kufa, faliyakul, basi sema hivi, muachie Allah mwenyewe, umwambie Allahumma, e Mola wangu, ahyini. Yani waomba kufa kwanza, unaomba uhai, kuonyesha kwamba kufa, kuomba kufa si kwema. Ahyini, nihuishe mimi, maanake nipe uhai. Lakini ma kanat alhayatu, pale itakapokuwa uhai, khairan li, una khairi na mimi, niachieni hai, niwe hai. Ikiwa kuishi kuna nini? Kuna khairi, yeye ndo anajua, namwachia yeye. Watawafani, alafu nifishe, idha kanat alwafatu khairan li, pale ikiwa kufa kuna khairi na mimi. We unaweza ukaomba kufa, kumbe kufa hakuna khairi na wewe, waomba kufa nauli huna, hakuna khairi kule, kuna hitaji nauli. Nauli ya kuendea wapi? Kuna miji miwili, mmoja hauhitaji nauli sana, ukikosa nauli huku basi huku hakuhitaji nauli. Nauli ya kuendea peponi, wewe watamani kufa, pengine hizo amali zako ulizonazo hazijakutosha, ukifa hapo enda motoni. Kwa hiyo ina maana kufa hakuja kuwa na kheri. Ndio maana akasema ukiwa ndiyo kumetokea matatizo kiasi ambacho wewe sheria inakuruhusu, basi kwanza pia usiombe kufa, anza kuomba uhai. Mwambie Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, nihuishe, nipe uhai ikiwa kule kuishi kuna kheri na mimi. Kama hakuna kheri niondoshe. Halafu ndio unaomba kufa, nifishe ikiwa kule kufa kuna kheri na mimi. Unamuachia Allah mwenyewe lililo na kheri akupe. Wa hikmatun nahi, na katazo, hikma yake ni nini? Kwamba umekatazwa kutamani kufa au kuomba. Hikma yake ya kukatazwa hivyo, antamani almauti, katazo la kutamani kufa, majaa, ni kile kilichokuja min hadithi Ummi al-Fadhili, kutokana na hadithi ya Mama Fadhili inayosema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume rehma na amani juu yake, dakhala ala al-Abbasi, mtume aliingia kwa ami yake Abbasi, huyo kwa Abbasi ambaye ni ami yake, wa huwa yashtaki, Abbasi alikuwa anaumwa. Fatamanna almautu, basi mtume alipoingia kwa mgonjwa ambaye ni ami yake, yule mgonjwa akatamani kufa. Fakala, mtume akamwambia, ya Abbasi, e Abbasi we, ya ammi rasulillah, e ammi wa mtume wa Mungu we, la tatamanna almauta, usitamani kufa, kwa sababu in kunta muhsina, ukiwa wewe ni mwema pia haijawa kheri kufa. Kwa sababu gani? Tazdadu ihsana, utazidisha wema. Sawa, pengine nauli ishakutosha, lakini pengine nauli ulionayo itakufikisha deki. Tuko pamoja? Sasa je, ukiendelea kubakia ukaongeza, unakuja kuta umepanda daraja, pengine umekwenda kupata Firdausi. Kwa hata uwe wewe ni mwema, bado si vizuri kutamani kufa, kwa sababu kuendelea kubakia hai, tazdadu husna, utapata kuongeza mema yako, ila ihsanika, zaidi ya mema yako. Khairul laka, kufanya hivyo ni kheri kwako. Lakini wa in kunta musia, na kama wewe ni muovu bado hapo ulipo, basi wewe kutamani kufa ndio zaidi. Fa in tuakhara, kule kucheleweshwa, tastaatiba, utapata kuteta toba angalau. Hasa ukiondoka hapo hapo ndo hujatubia, si unaenda kuangamia. Kuendelea kubakia hai utapata angalau utaleta toba wewe siku nyingine. Khairul laka, ni bora kwako. Kwa ufupi, ami, fala tatamanna almauta, usitamani kufa kabisa. Hadithi rawahu Ahmad wal Hakim, imepokelewa na Ahmad na Hakim. Akasema sahihun ala sharti Muslimi, hadithi ni sahihi kwa mujibu wa masharti ya Imam Muslim. Lakini fa in khafa, ikitokea mtu ana hofu, anaogopea an yuftana fi dinihi, kwamba ataadhibiwa na kwenye dini yake. Tupo. Fa in khafa, kama mtu atahofia an yuftana fi dinihi, kuadhibiwa kwenye dini yake, atafitiniwa kwa adhabu hiyo, fa innahu yajuzu lahu, itajuzu kwake tamani almauta, kutamani mauti, duna karaha, pasi na umakuruhu, hakutakuwa na umakuruhu. Lakini sasa ayaombe kwa utaratibu ule uliopita, eh? Famimma hufidha an rasulillah, miongoni mwa maneno yaliyohifadhiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kauluhu, ni maneno yake Mtume fi duaihi, aliyo akiomba kwenye dua yake. Hii kuonyesha kwamba ikiwa hali ngumu, basi mtu si vibaya kutamani nini? Kufa. Ikiwa hali imefikia kweli, imefikia kwamba anasema maji yamezidi unga, anaogopa kufitiniwa kwenye dini yake. Mtume alikuwa akisema katika maombi yake, Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin wa an taghfira li wa tarhamani wa idha aradta fitnatan fi qaumi, hapo ndo makano shahidi fatawaffani ghaira maftunin wa asalaka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amali yuqarribu ila hubbika. Allahumma, e Mola wangu we, inni as'aluka fi'la alkhairati, mimi nakuomba vitendo vyema niweze kufanya matendo ya kheri, wa tarka almunkarati, na niache matendo mabaya, wa hubba almasakin, na nijalie niwapende masikini. Wewe unataka upende matajiri kwa sababu upate chochote, au sio? Wa antaghfira li, na unisamehe mimi, wa tarhamani, na unihurumie. Wa idha aradta fitnatan, na utakapoamua kuwapa mtihani, kuwaadhibu, fi qaumi, katika watu wangu, mimi wataka kuwapa fitna yoyote, mtihani wa kuadhibiwa kwenye dini, Allah, mimi ninachokuomba fatawafani, mie niondoshe kabisa, kabla maftuni, kabla hatujapewa hizo fitna hizo adhabu. Kwa hapa Mtume anaomba kwamba ikitokea kwamba sasa waja wanataka kupewa fitna ya kuadhibiwa kwa dini yao, sema Allah, mie usinifikishe, niondoe kabisa. Tayari eh? Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba ikiwa sasa mtu anaogopa kuingizwa kwenye fitna kubwa sana, anahisi kwenye fitna hiyo mimi ninaweza nikatetereka, hapo kutamani mauti si makuruhu, yafaa kabisa. Faqbidhni, ikitokea hivyo nitoe roho yangu, nichukue, niondoe mimi, ghaira maftuni, nikiwa mimi sikupata kabisa hiyo fitna eh? Wa as'aluka hubbaka, na kuomba mapenzi yako, wa hubba man yuhibbuka, na kumpenda yule akupendaye wewe, wa hubba amali, na kupenda matendo, yukaribu ila hubbika, ambayo yatanisogeza kwenye mapenzi yako. Haya katika dua ambazo Mtume akiomba sana, na nataka tuombe kwamba ikitokezea pahala watu wanataka kupewa mtihani mgumu sana, basi bora wewe ushaondoka kabisa. Sababu kwa tulisema jana kwenye darasa tulisema mtihani mkubwa, kuna sehemu ukiingia kwenye mateso unaweza ukaritadi, unaweza ukaritadi. Na mateso yako aina nyingi. Kwa mfano tumeona, kwa mfano tushai kuona kwenye kile kisa cha yule mama, wale watu watatu wa pangoni, mshawahi kusikia, mshawahi kusoma hapa nakumbuka. Yule mama aliyetaka kufanya zinaa, si mshamkumbuka nyinyi? Naona sasa si mtu wa kufanya zinaa, Si mtu mchafu kabisa, lakini kwa sababu ya nini? Mateso. Mateso gani ilikuwa? Njaa ilimpelekea kutaka kufitini nini? Dini yake, kwamba kakubali mpaka watu wesha nao wataka kula chakula tena, si ndio? Ni mtihani Allah, kwa sababu tu moyo wake kwa kuwa haupendi, Allah akamuokoa. Lakini kwa kweli ilikuwa tayari anafanyaje? Anafitinika. Ndio maana Mtume alikuwa akiomba, wa idha aradta liibadika fitnata faqabidhni ilaika ghaira maftun, unapowatakia waja wako kuwapiga mtihani wa kufitiniwa kwenye dini yao, mateso, mie niondoshe kabisa, isinikute hiyo. Na kuna watu bwana wanajaaliwa, wanaomba, wanakubaliwa. Wallahi alazim. Kuna mtu anaona tu kwamba familia yake yani imevurugika vibaya vibaya, hawana imani. Mtu ana watoto, wapo waliojaaliwa hivyo, ana watoto yani wakukutu, hawaambiliki, wakiwa basi mpaka mzee asema, mimi Mwenyezi Mungu, hawa watoto wangu hawa, ajua mimi nikiumwa hapa nitakula mavi kwa wanangu hawa, Mwenyezi Mungu nijalie mimi nisiumwe, unichukue tu. Basi kweli wako watu wakubali, wala hawaumwi. Pu kakatika. Ndio ile ghaira maftunina, eh? Anaondoka. Akiumwa huyo anakula mavi kweli, kwa sababu aidha pengine hana watu au watu wapo lakini hawajali lolote, hawajalia kwao tu. Hadithi rawahu Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi, wakala akasema hasanun sahihu, hadithi ni hasan na ni sahihi. Wa fil Muwatta'i, na katika kitabu cha Muwatta'i cha Imam Maliki kuna hadithi an Umar radhiallahu anhu, kutoka Sayyidina Umar annahu daa, na yeye Sayyidina Umar alikuwa na dua anaomba hii, faqala, anasema Allahumma kabirati sinni, Mola wangu umri wangu ushakuwa mkubwa, wa dhaafati quwwati, nguvu zangu zishakuwa dhaifu, sina nguvu tena, wantasharati raiyati, raia wangu washaenea kila pahala, fakbidhni ilaika, tupo eh? Kwa hiyo fakbidhni ilaika, mimi nichukue kwako, ghaira mudhayyi wala mufarriti, basi na kuwa mimi mudhayyi niwe sijapoteza chochote. Macho mudhayyi, nisiwe nimepoteza nini macho, pengine kati na sioni kitu chochote tena, ndio kikongwe na nisiwe huko, maanake pia ni fitna hiyo nayo. Ghaira mudhayyi, niondoshe kabla mimi sijapoteza kitu, wala mufarrit, wala sijafanya mapungufu yoyote katika dini, niondoshe kabisa. Unaomba unakuwa ushajua bana, mimi nguvu sina tena hapa, nikifikia pahala tena nitakuwa mtihani huo. Kwa hiyo ikishakuwa mtu akihisi kwamba kuna mtihani anaweza akafitinika, basi si vibaya kutamani kufa. Temkipa vipi, adhana bado? Haya, fadhlu tuli lumri, fadhila za kuwa na umri mrefu, lakini maa husni lamali, pamoja na kuwa unatenda mema. Yani kuna fadhila kubwa mtu kupata tuli lumr, kuwa na maisha marefu, ukapata umri mrefu, lakini maa husni lamal, pamoja na kuwa anatenda matendo mema. Si una umri mrefu lakini huna matendo. Ushahidi wa hayo an Abdurrahman bin Abi Bakarata an abihi, kutoka baba yake, anna rajulan qala, hakika kijana mmoja alisema, ya Rasulullah, kama vile Mtume, mjumbe wa Allah, ayu nasi khairu, ni mtu gani aliyekuwa bora? Kala, akasema mtu bora, man tala umruhu, ni yule ambaye umerefuka umri wake, lakini wa hasuna amaluhu, na matendo yake yakawa mazuri, huyo ndio mtu bora. Kala, akasema tena, fa ayu nasi sharru, mtu gani mkorofi mbaya zaidi? Kala, akasema man tala umruhu wa saa amaluhu, yule ambaye umri usharefuka ana miaka tele, lakini bado ana matendo mabaya, huyo mtu mbaya sana. Hadithi rawahu Ahmad wa Tirmidhi, imepokea na Ahmad Tirmidhi, wakala akasema hasanun sahihun, hadithi ni hasani na ni sahihi. Ya pili, wa Abi Huraira, kutoka Abi Huraira, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume kasema, ala unabbiukum bi khairikum, sikufahamisheni mbora wenu? Qalu, wakasema naam ya Rasulullah, tufahamishe ya Rasulullah. Qala, akasema khiyarukum, mbora wenu, atwalukum a'mara, Ni wale waliokuwa wamekupiteni zaidi kwa umri mrefu, lakini wa ahsanukum amala, wakawa pia ndio wazuri wenu wa matendo. Rawahu Ahmadi, imepokelewa na Ahmadi wa ghairuhu, na wengineo, bisanadin sahihi. Al-amalu salihu qabla al-mauti dalilun ala husni al-khitami, matendo mema kabla kufa. Al-amalu salih, mtu kufanya matendo mema kabla al-mauti, kabla hajafa, kafanya mema ndo kafa. Dalilun, hii ni dalili ala husni al-khitami, ya kuonekana kwamba kamalizia vizuri, kapata mwisho mzuri. Rawa Ahmad wa Tirmidhi, imepokewa na Ahmad wa Tirmidhi wal Hakim na Hakim wa Ibn Hibbani, an Anas, kutoka kwa Anas, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume kasema, idha arada Allahu bi'abdin khaira, Allah anapomtakia mja kheri, istamalahu, anamfanyisha matendo. Istamalahu, anamfanyisha nini? Yani amampa taufiki ya kufanya matendo mema. Kila ikasemwa, kaifa yastamiluhu, anamfanyisha vipi? Kala, mtume akasema, yuwaffiquhu, anampa taufiki liamalin salihi, kufanya matendo mema, kabla almauti, kabla ya kufa. Thumma yakbidhuhu alayhi, alafu ndiyo anamtoa roho kwake, anamchukua. Istihbabu husni dhanni billahi, inasuniwa kuwa na dhana njema kwa Allah. Husni dhanni, kuwa na dhana nzuri billahi, kwa Allah. Unapokuwa na maradhi na hata huna maradhi, basi kuwa na dhana njema kwa Allah. Yambaghi inatakikana an yadhkura almarid, akumbushwe mgonjwa, saata rahmatillah, akumbushwe wasaa wa rehma za Allah, kwamba Allah ana rehma nyingi. Wa yusinu dhannahu, na atengeneze dhana yake birabbihi, kwa Mola wake. Lima rawahu Muslim, kwa kile kilichopokewa na Imam Muslim, an Jabiri qala, kutoka Jabiri amesema, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakulu, nilimsikia Mtume rehma na amani juu yake akisema, kabla mautihi bithalathi, Mtume aliyasema maneno hayo kabla kufa kwake kwa siku tatu. Akasema hivi, la yamutanna ahadukum, asije akafa mmoja wenu, illa isipokuwa wa huwa yuhsinu dhanna billah, isipokuwa afe hali ya kuwa ana dhana njema na Mola wake. Wa fil hadithi, katika hadithi, istihbabu taghlibu raja, inapendezesha mtu kuwa na matarajio zaidi, wa taamilu alafwi, na kutaraji msamaha, awe na vitu viwili. Istihbabi taghlibi raja, inasuniwa awe na matarajio zaidi, wa taamili alafwi, na akiwa anataraji msamaha. Lengo nini? Liyalqa Allah taala, ili akakutane na Allah taala mtukufu, ala halatin, katika hali hiya ahabba alahwali, ambayo hali hiyo ndio inapendeza zaidi katika hali, ila Allah subhanahu, kwa Allah aliyetakasika. Idh, kwa sababu huwa arrahmanu rrahimi, yeye Allah ndiyo Rahmani mwenye kurehemu, arrahimi mwingi wa rehma, arrahim mwenye kurehemu. Waljawadu alkarim, yeye ndiye jawadi mtoaji aliyekuwa alkarimu mkarimu. Yuhibbu alafwa warraja, anapenda kusamehe na pia anapenda watu kuwa na matarajio, wasikate tamaa. Wa fil hadithi, na katika hadithi imekuja hivi, yub'athu kullu ahadin, atafufuliwa kila mmoja, ala ma mata alaihi, juu ya kile alichofia nacho. Ulikwenda kuzini ukafumaniwa ukatandikwa mawe ukafa, unafufuliwa na hicho. Ulikwenda ukaiba, shekhe, watu wakakukamata wakakutandika ukafa, ndio unachofufuliwa nacho, kile unachofia. Hadithi anasema warawa Ibn Majah, imepokea na Ibn Majah wa Tirmidhi na Tirmidhi bisanadin jayyidi, kwa mategemezi mazuri. An Anasi, kutoka kwa Anasi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume dakhala ala shab, mtume aliingia kwa kijana mmoja, wa huwa fil mauti, huyu kijana alikuwa yuko katika sakaratul maut. Fakala, mtume akasema kumuuliza yule kijana, kaifa tajiduka, unajisikia vipi hapo? Kala, akasema arju llaha, nataraji kwa Allah mema, lakini wa akhafu dhunubi, naogopa dhambi zangu. Kwa hiyo ana mambo mawili, sema nataraji kwa Allah, lakini naogopea nini? Dhambi zangu. Kwa hiyo huyu ana hofu na pia ana nini? Na raja. Usije ukakaa na hofu tu, mie bwana, mie ndo nenda motoni tu, utapelekwa kweli? Au mie bwana peponi tu, wenzako ndo watia motoni.
Uwe na hofu na nini na rajaa katikati. Basi kijana aliposema vile, fakala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema la yajtamiani, hayakai pamoja, fi qalbi abdin, katika moyo wa mja, fi mithli hadha almautini, katika nafasi kama hii kwamba mtu anakufa alafu bado ana mambo mawili hayo, illa isipokuwa yakikaa pamoja, a'tahu Allahu ma yarjuhu, Allah humpa kile anachokitaraji, wa amanahu mimma yakhafu, na humsalimisha na kile anachokiogopa. Waliposema nataraji kwa Allah lakini naogopa dhambi zangu, basi hizo dhambi Allah anamfutia na atampa kile anachokitaraji. Naam, istihbabi duai wa dhikri liman hadhara inda almaut. Inasuniwa dua, kuomba dua, wa dhikri, na kuleta adhkar, liman hadhara, kwa yule ambaye amehudhuriwa inda almauti, wakati wa kufa. Yani umekwenda sehemu ukuta mtu yuko katika mauti, basi utakuwa umuombee dua. Sawa jamani, eh? Muombee dua, na vile vile ufanye adhkari ya kukumbusha pale, kumkumbusha. Adhkari manake ni kufanya adhkari ya la ilaha illallah ili na yeye akumbuke apate atamke. Yustahabu, inasuniwa an yahdhura salihun, kwanza kwenye watu ambao wanahudhuriwa na mauti, basi kinapendezeshwa pale wahudhurie waja wema, pale wakati mtu anataka kukata roho, na hata akishakata roho, basi inavyopendezeshwa hasa pale wahudhurie waja wema. Wakiingia vichaa wanaweza akamchubulisha pombe pale pale, au sio? Bwana ndo naondoka, usiondoke, basi pata kidogo. Watu na yao, so unajua kila mmoja na yake, mtu lake yeye huliona zuri vo. Kwani kuna watu humu shekhe, dunia ina mambo kweli. Anamrithisha mwanawe jambo baya, yeye mwanga kwa mfano, basi anamwambia mwanangu, mimi ndo naondoka, wewe ndo nakupendaye bwana, mkoba na kuachia au amrithisha. Yaani ajua yeye nda motoni na mwenzake amrithisha moto. Kwa hiyo usishangae hili kwamba ukija ukiwapenyeza watu wabaya kule wakaenda kufanya mambo mabaya vile vile, kwa sababu wao wanaona ni sawa tu. Kwa hiyo inapendezeshwa waingie watu salihina kule. Tena min ashrafi man ashrafa ala almauti, waingie watu wema. Man, kwa yule ambaye ashrafa ala almauti, ambaye kesha kurubia kufa, waingie wema. Kwa nini? Fayudhakiru llaha, ili wao watamkumbusha Allah. Waliokuwa si wema wataingia na yao, pengine wakiona ndio wanataka kufa, wao watakuwa kazi yao nkulia, watamkumbusha vilio tu. Lakini wale fayudhakiru llaha, watamkumbusha Allah. Rawa Ahmad wa Muslim, ipokewa na Ahmad na Muslim, wa ashabi sunani na ashabi sunani, an Ummi Salama, kutoka kwa mama Salama, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani juu yake, idha hadhartumul maridha, mtakapohudhuria kwa mgonjwa, au mayita, au yule maiti kabisa kesha kufa, fakulu khaira, semeni maneno mazuri kwa mgonjwa na awe akafa, museme maneno mazuri. Sio kafika pale kwa mgonjwa, vipi shekhe, waumwa na nini? Ah, nakwambia bwana pressure. Ah, juzi tushamzika mtu kule. Semeni maneno mazuri. Kwa nini? Fa innal malaikata, kwani malaika yuaminuna, wanaitikia amin ala ma taquluna, kwa kile mnachokisema. Qalat mama Ummu Salama akasema, falamma mata Abu Salama, basi alipokufa baba Salama, yani mumewe, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nilikwenda kwa mtume sallama, sikasema hudhuratu wema. Fakultu, nikamwambia Rasulullah, e mjumbe wa Allah, inna aba Salama kad mata, baba Salama ashajifea. Mwanamke gani yaweza hivi leo? Mume kafa, alafu akatoka akenda kwa shekhe. Maana leo hakuna mtume, yuko katoka akaenda kwa mtume, akaenda kwa shekhe. Shekhe, we mume wangu kesha kufa. Afika tena kwani? Si anyong'onyea tu pale pale, hawezi tena.
Amwambia Baba Salama ashatutoka. Qala, Mtume akamwambia, kuli, sema hivi, Allahumma ighfir li abi, ighfir li walahu. Ndio hiyo kuomba dua eh? Mola wangu nisamehe mimi na yeye, wa aqibni, na niwekee mimi khalifa minhu, kutokana na yeye, uqba, huku nyuma yangu, hasana, niwekee msimamiaji mzuri. Wa aqibni, na niwekee msimamizi minhu, wa kusimamia kutokana na yale akiyasimamia yeye, uqba hasana, msimamizi aliyekuwa mzuri wa kusimamia yale ambayo akiyaendesha. Basi nilipoambiwa kusema fakultu, nikasema hayo maneno. Basi naam, asema faaqabani Allahu, akaniletea msimamizi Allah, man huwa khairun minhu, ambaye ni bora kuliko yule Baba Salama eh? Na hapa shekhe wangu hapa tupachunge sana hapa, yani iwe hivi, ikienda kinyume chake shekhe inakuwa mtihani kidogo. Huyu Mama Salama kwa sababu yeye ni mwanamke mwema mashallah eh? Lakini kwa hawa wa kwetu hawa, we ulikuwa na mke tupo eh? Ukiondoka katika muondoko wowote ule, kama muondoko wa kufa, kama ni muondoko wa kuachana, akija akimpata mume sasa aliyekuwa khaira kuliko wewe, utatokanwa kila siku. Ah, nilikuwa nina dude la niazibu tu hapa eh? Lakini sasa akipata aliyekuwa chini kule, basi atabakia atajuta yeye, mwisho ataona upambu gani huo, ni kila siku wewe wamtaja huyo huyo tu, kumbe mimi sina thamani. Ah bwana, nilikuwa naye baba fulani hapa we, mimi nipo vo, lakini baba fulani ataja baba fulani. Mama Salama anasema Allah aliniletea msimamizi wa mambo ambaye mbora zaidi kuliko nani? Baba Salama. Na Baba Salama alikuwa ni sahaba moja mzuri mkubwa mtukufu sana. Nani huyo? Huwa Rasulullah Muhammad alikuwa sallallahu alaihi wasallam. Yani ndio mtume kaja kubeba mzigo huu eh? Sallallahu alaihi wasallam. Pili, wa fi Sahih Muslim, katika Sahih Muslim anha, kutoka kwa huyo huyo Mama Salama, qalat, anasema dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliingia mtume rehma na amani juu yake, ala Abi Salama, kwa baba Salama, wakad shaqqa basaruhu, na alikuwa lishakodoka jicho lake maana ashakufa. Fa aghmadahu, akamfumba macho. Na hichi ndio kitakiwacho unapohudhuria kwa maiti ashakufa akafa macho wazi, basi unatakiwa uyafumbe. Akamfumba. Thumma qala, kisha akasema, inna ruha, jamani yeye wao walikuwa wakiona maana yake uko macho, wanaona yuko macho tu. Wakasema hakika roho idha qubidha, ikitolewa, tabi'ahu albasar, huwa yafatwa na jicho. Roho ikitolewa, tabi'ahu albasar, inafatwa na nini? Na jicho. Kwa sababu mja anapokuwa kusema mauti, anakuwa aona kila kitu, yale pazia lile lote laondoshwa, tupo linaondoshwa, anaona. Sasa yale macho yanakuwa si macho haya tena, yanakuwa ni macho makali zaidi. Ndio Allah anasema kama ni mja muovu tena anaambiwa lakad kunta fi ghaflatin min hadha, sema ulikuwa umeghafilika na haya kwa sababu ulikuwa hauyaoni. Ukiambiwa tu kuna malaika, kuna moto, kuna hivi, ukaghafilika. Sasa leo fakashafna anka ghitaak, leo tumekuondoshia lile pazia lako lilokuwa huoni, unaambiwa kuna moto, kuna pepo, kuna nini, kuna manyoka, kuna ulikuwa huoni, unaona msinifile ujinga na ushai kumuona we. Leo tumeondoa pazia lako, fabasaruka liyauma hadid. Kwa hiyo jicho lako leo kama msumari la toboa, laona popote. Unaona leo. Wanasema kwa kuwa aona, kwa hiyo malaika anapokuja anaona, anapoitoa aona, ndio jicho la itizama roho yake ile ile. Ndio maana mtu anaweza akafa macho wazi kwa kuiangalia roho yake inapotolewa. Wakasema inafatwa na nini? Na jicho. Baada ya kusema hivyo, fadhaja nnasu, watu wakaanza kulia sasa, kupiga makelele, min ahlihi, katika watu wake Abu Salama. Faqala, Mtume akawakataza akaambia, jamani, la tad'u Ala anfusikum, musijiapize nafsini mwenu, illa bikhairi, ila jiombeeni khairi. Maana kuna wengine hulia kwa kujiapiza, mimi nakwambia ndo mwanangu huyo, nakwambia sipati mwingine. Wajiapiza weye, mume wangu ndio kaondoka, mimi simpati mume mwingine. Wajiapiza we, humpati kweli. Lakini hata ukimuona mwema kiasi gani, wako walompita huyo. Kwa hiyo akawaambia msijiapize nafsi zenu illa bikhairi, ila jiombeeni khairi. Kwa nini? Fa innal malaika, kwani malaika yuaminuna ala ma takuluna, wanaitikia amina kwa kile mkisemacho. Thumma qala, kisha Mtume akaomba dua akasema, Allahumma ghfir li Abi Salama. Jamani, hii dua ya kumwombea maiti lakini si kwenye sala, pale unapokwenda hajazikwa umemkuta pale unamuombea maiti. Sasa lakini usijiomba hivi hivi na Allahumma ghfir li Abi Salama. We utatoa neno Abi Salama, utatia huyo umuombeaye. Utasema Allahumma ghfir li fulani Yani hiyo fulani wataja jina la huyo maiti unayemwombea. Allahumma ghfir li Abi Salama, Allah msamehe baba Salama, warfa'a darajatahu, mnyanyulie daraja zake, fil mahdiyina, katika wale walioongoka. Wakhlifuhu, na muwekee msimamizi wa kusimamia, fi aqbihi, huku nyuma yake, alghabirina, kwa wale waliowaacha. Ndiyo maana kuna dua nyingine kwenye kuomba, kwenye dua za maiti kuna dua tunaomba, Allahumma la tahrimna ajrahu wala tuftinna ba'dahu waghfir lana walahu, ndio Wala tuftinna ba'dahu, hapa wala tuftinna ba'dahu, usije tuadhibu baada ya yeye kuondoka. Kuna watu waadhibiwa kwa kuondoka mtu fulani, tupo. Ndio maana Mtume sallama anamuombea kwamba huku nyuma ampelekee mtu wa kusimamia yale ambayo yeye alikuwa anafanyaje, anafanya. Kuna watu wanaadhibiwa, tuftinna ba'dahu, wanaadhibiwa baada ya kufa mtu fulani. Pengine watoto kwa mfano walikuwa na baba yao au walikuwa na mama yao, maisha magumu, lakini walikuwa wao hawayajui kwa sababu wanapambana mzee. Wao wanajua ikifika asubuhi ni kuja kulia, watakabofulo. Tupo Pengine baba yao ndo anahangaika kwenda kulitafuta, kama kalipata ndivyo kalipata sivyo, atajua mwenyewe. Lakini wao wanaona vipi siku zinakwenda. Sasa kaondoka na yule mke pia na yeye, kwa sababu alikuwa na huyo mume, tupo Ukimkuta njiani akwambia maisha magumu, lakini yeye hapigwi na jua vo. Yeye yuko ndani ya subiri, baba yenu hajaja, subiri, kwa kuwa baba yao yupo. Anakwenda kuhangaika aleta. Kwa hiyo na yeye anasitirika vile vile, japo kwamba hakuna raha kwa sababu inavyopatikana ndio hivyo, shida shida, lakini yupo wa kwenda mbio. Tuelewana? Sasa kaja kuondoka mwenda mbio. Hapa watu huadhibiwa, wengine hufitinika. Watoto kama pengine walikuwa siwezi, wanakwenda kuwa wezi. Kama walikuwa siombaomba, wanabaki barabarani, sijala toka asubuhi, baba ngaiye, mimi babangu kafa. Du, waweza ukalia. Kawaombaomba. Alipokuwa baba yake hai alikuwa haombi, alipokuwa mama yake hai hakuwa vile. Lakini kwa sababu ya kuondoka yule ambaye akisimamia shida zao, akisimamia mambo fulani, basi alikuwa anawakinga wengi kutokuingia kwenye fitna, kufitinika. Kuondoka kwake watu wafitinika. Twafahamiana? Tusifupishike hapo tu kwamba kwenye famili tu, hata kwenye mambo haya tuftinna baada. Tupo Kuna watu Allah akawajalia wanasimamia mambo fulani. Sasa wanapoondoka wale, Allah yeye alichoamrisha si ndio? Kaamrisha kuna mambo yaungwe, yaendelezwe, si ndio? Mambo gani? Mema. Sasa kuondoka kwa fulani ndiyo hakuna tena, vitu vimekatika. Hawa itakuwa wataadhibiwa baada ya yule kuondoka. Ndiyo maana unasema wala tuftinna Ba'dahu. Ndio Mtume ili kuzuia kusipate fitna baada ya wao, anasema wakhlifuhu, mlete ya Rabbi mwenye kusimamia kile ambacho huyu akikisimamia, aletwe mwingine asimamie. Kinyume na hivyo, kuna watu watapata mtihani. Kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Ummu Salama hakufitinika, alipata msimamizi bora, ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Ndio kenda kabeba ule mzigo. Si maskhara. Mimi najua kuna dada mmoja, simsemi sana, kulikuwa na ustadhi mmoja tumesoma shirika, simtaji sababu watu watakuwa wanamjua. Basi alikuwa na mwanamke mmoja, huyo alikuwa kidogo matata matata yule mwanamke. Alikuja kufitinika baadaye, akaja akadai talaka, na alikuwa mume wake ni ustadhi, tulikuwa tusoma shirika. Basi baada ya kuja kuachika, kawa mtihani kweli kweli. Anavaa suruali, atembea barabarani, nywele timtim, tupo watu wakipita, alikuwa mke wa ustadhi fulani yule. Wala tuftina, sio kwa sababu ya kufa tu, huwa inauma, lakini tupo. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi vizuri. Wakhlifuhu fi akbaihi, muwekee khalifa wa kuendeshea mambo yake huku nyuma yake, alghabirina, kwa alioacha. Waghfir lana, tusamehe na sisi, walahu, na yeye, ya rabbal alamina, e Mola wa walimwengu wote. Lakini pia wafsah lahu, mtanulie fi qabrihi, kwenye kaburi lake, mtanulie liwe pana sana. Wanawir lahu fihi, na mtilie nuru ndani yake kwenye kaburi. Inshallah tuweke hapo, Allahu a'lam. Kama kuna swali tuulize. Hamna swali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.